Sultan, habari yako?
Salama kabisa.
Mzima?
Mimi mzima.
Shukrani kwa matokeo.
Da, shukrani Mungu ndo amepanga.
Imekuwa mchezo wa aina gani kwenu kukutana na timu kama Simba Sports na shiriki ligi kuu soka Tanzania bara?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mungu, mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wetu, hata Simba pia. Lakini na imani kwamba hii ni challenge na tutazidi kuifanyia mazoezi. Simba ni timu kubwa na kila mtu anafahamu hapa Tanzania. Kwa hiyo tutajipanga kwa mara nyingine kuelekea mchezo wa FA mwingine ambao utakuja kupangwa mwakani.
Ujao.
Yeah.
Kabla ya mchezo mwalimu aliwaambia kwamba mnakwenda kucheza na timu ya namna gani, kwa sababu hata hivyo mlikuwa mkiisikia pia kabla ya kuja uwanjani.
Mwalimu alituambia na alitupa mbinu, lakini ni experience kwa kila mchezaji ndio imetokea tukapata matokeo ya kufungwa.
Umekuwa mchezo wa namna gani tuseme kwa upande wenu, kwa sababu umesema ni timu kubwa mmekutana nayo pia.
Mchezo ulikuwa kuna muda kuna utafu, afu kuna muda kuna kucheza kwa kurelax, lakini Simba wametuwini kwa kila kitu, lakini si wenyewe pia ni utulivu umekosekana. Lakini naamini next time tutakuwa tutafanya vizuri zaidi.
Wamewawini sehemu gani hasa ukizingatia?
Sehemu zote Simba ametuwini.
Sehemu zote.
Sehemu zote ametuwini.
Walikuwa beki pale. Tuseme wachezaji gani ambao walikuwa wakifika karibu na lango lako unapata hofu?
Hofu hamna, lakini kila mchezaji, yani ukishakuwa beki lazima ukubali. Kuna kupigwa chenga, kuna kupigwa tobo, kola, hivyo vitu lazima viwepo. Experience kwa kila mchezaji lazima awe nayo. Kwa wale wana chenga, chenga ipo, kupigwa lazima.
Kuna chengo naikumbuka walipigwa? Na nani mchezaji wapo mmoja?
Wote wamenipiga chenga.
Umejifunza vitu gani pengine kwenye mchezo huu kukutana na wachezaji ambao wengine wanacheza Tanzania, wengine hawatoki Tanzania?
Nimejifunza sana vitu vingi. Cha kwanza utulivu, umakini na hata utaalamu. Yaani unapocheza na timu kubwa inabidi usiwe beki ambaye yani wa hapa tu kila muda kwao, lazima kidogo utulivu uwepo. Kwa hiyo mimi naamini next time nitarekebisha baadhi ya mambo, nitakuwa mtulivu afu utulivu utaongezeka, utakuwa zaidi.
Kabla ya mechi uliwaza namna gani ya kumkaba Moses Phiri lakini pia Clatous Chota Chama?
Mawazo yanakuja, lakini na imani ndo hivyo tena, ina unasahau wewe mpira ndo
Ila ukifika uwanjani unasahau. Kwa kuna vitu ulisahau kwenye kuwakaba.
ipo hivyo, hauwezi kukalia kwa wachezaji wote.
Katika magoli yote yaliyofungwa, goli gani linakuuma sana hasa? Pengine lilipita katika space ukasema hili da
Hamna hata goli moja, magoli yote yameniuma yote.
yamekuuma. Nani amekuwa mchezaji bora kutoka Simba Sports?
Simba. Simba mchezaji bora ambaye mimi nimefurahishwa na nimemwona yuko fair. Phil ni bro, ipo vizuri yani kipande wangu, mchezaji mzuri, hata Chama pia ni mchezaji mzuri. Simba kwa ujumla wachezaji wengi ni wazuri, wana process. Yaani timu ogopa sana wachezaji wote wakiwa wana process, ni wachezaji wazuri sana. Kwa Simba wote ni wazuri.
Shukrani sana.
Nashukuru.